Basi mpaka nakata tamaa. Je, inawezekana tukampata huyo mganga Mtazamo kweli?
Mimi na imani kwa mazungumzo ya watu, tukimpata huyo mganga basi na hakika mambo yetu yataenda sawa, na imani na tutapata mtoto eti.
Maanake wewe chizi.
Mimi simuelewi, au ndo mwizi huyu? Wewe vipi? Hivi una matatizo gani wewe? Huu mzigo wa matatizo tuliokuwa nao bado unahitaji kunipa mzigo wa matatizo mwingine, si ndio? Oa, nitakupigia mwane, unataka kuniibia.
Hiyo ni sehemu yangu.
Unaona hivi wewe na uchizi uliokuwa nao unaweza kumiliki sehemu yote hii?
Hebu achana naye mpenzi wangu, tuondoke, tutakutia kesi bure huyo.
Dada samani.
Habari yako dada? Tulikuwa tunamuulizia mganga Mtazamo, tumefahamishwa ameishi katika maeneo haya. Je, unaweza kutufahamisha? Mganga Mtazamo.
Ah, okay, mganga Mtazamo eh? Mbona nyumba hii hapa hiyo? Nyumba hii ya kwanza, ya pili yake kuna kama kibaraza ndio humo.
Okay, sawa, asante dada.
Okay. Ah, shukrani.
Asante.
Ah, mimi na imani kwa hizi changamoto tunazozipitia, basi Mwenyezi Mungu atatia rehema zake eti.
Mpaka nikakata tamaa kabisa kweli.
Ama ujue siku zote kuna jambo la heri huwa kuna misukosuko eti, mpenzi wangu. Mimi mwenyewe natamani kweli niitwe baba, na ndio maana unaona changamoto hizi zote tunazozipitia, kwa sababu wewe na mimi sote tunahitaji tupate mtoto. Au wewe huna haja ya kupata mtoto?
Ni kweli kabisa unachoongea. Kijana wewe chizi, yule kaka mbele amekuja pale mwanzo.
Hivyo unanitafuta nini mimi wewe, eh? Mbona unanifatafata sana hivi? Unajielewa kweli wewe? Mbona unataka kunipa na wewe mzigo wa matatizo kama ulikuwa nao? Oya, yaani tunaomba utuache. Hujuma ngapi tunaopitia sisi? Bado naona kwa kikwazo katika yake tunaopitia sisi.
Soda yako ya tamu.
Hebu twende.
Tumeelekezwa kwa mganga Mtazamo, sijui unapofahamu.
Mganga Mtazamo?
Yeah.
Bila shaka namjua.
Unaweza kutuelekeza? Maana kiuhalisia tangu asubuhi tuko tunazunguka tu kumtafuta mganga Mtazamo.
Hamna shida, ila nikikuelekeza nitakupoteza sana, maana kuna chocho nyingi katika mtaa wetu. Ni bora nikupelekeni tu mpaka sehemu yenyewe husika, nadhani itakuwa vizuri sana.
Hakika utakuwa umenipa msaada mmoja ambao ni mkubwa sana kutokana na jinsi tulivyopata tabu. Tashukuru sana bro.
Okay, sawa, tuwenzetu. Nyinyi ndio mnaopaswa kukaa hapo kwa sababu mwenyewe anasema wateja wake tu ndio wakae hapo. Ukija muda wote hapana hata mtu mmoja.
Hey, hapa si pale pale mpenzi wangu.
Kiuhalisia mimi mwenyewe pamenishangaza kwa sababu hapa tuna takriban watu zaidi ya wawili wanatuelekeza eneo hili hili, lakini cha ajabu na mtu watatu natuleta tena hapa hapa. Una uhakika ndo penyewe hapa?
Itakuwa basi kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, lakini kwa sasa ndani ya dakika 2 itakuwa shafika.
Basi ukipoa haina tatizo.
Karibu mganga Mtazamo. Jamani, nikwambeni ndani ya dakika 2 itakuwa shafika. Nitamweleza shida zenu na atatatua shida zenu. Kwa hiyo naomba niwaache.